Wadau na wadakuzi wezi amini kile ambacho Dem wa Facebook amereveal for the first time about the new baby mama wake Oga Obinna ambaye ndiye mamake Elani Thompson Magana, mtoto wake Oga Obinna watano.
Umechattingi na nani? Na vile nimeitime bila password.
Ba hii ni tear gas.
Na hiyo namba ni deal nao.
Unataka kucheza na kitunguu?
Hata mimi ni ile fungua.
Nikufungulie.
Kwanza ile demu Eldoret na raha tu kumuuliza maswali tatu.
Nikufungulie ndio hii WhatsApp.
Lete.
Nikufungulie.
Ya, nililose weight lakini wale wasichana sasa hivi tunapatana tu mangumi.
Wacha tukuhurumie.
Siwezi achilia bwana. Next event. Unaenda na umoshi hiyo spy wangu. Ule mwingine ananiambiangi maneno ananificha. Omosh next round anaenda event.
That's why sitembeangi na Omosh.
Omosh Sunday deal.
Wadau na wadakuzi, baada ya Oga Obinna kuintroduce huyu mtoto wake wa tano Elani, watu wengi walitaka kujua mamake ni nani, anakaaje na anafanya kazi gani. Na hii story ilianza wakati ambapo Oga Obinna alishare more details about Elani's mother na pia kushare video wakiwa pamoja wakiinteract na huyu mtoto ambaye hivi sasa yuko na umri wa mwaka mmoja.
Hiyo. Haya, chum basi. Chum. Kuja huku. Huku mami. Huku. Hi. Hi.
Siwezi zalia baboon. Nani ni baboon? Obinna is not a baboon. Obinna is a handsome man. Take it to the bank and keep it there. Hata wewe angesmile na wewe ungepita na yeye. Wacha uwivu.
Wadau, kwa watu ambao hawajui the new baby mama wake Oga Obinna, yani Mama Elani Thompson Magana, ni mwanadada ambaye ni mwanamuziki kutoka maeneo ya Eldoret, Kenya, ambaye anajiita Tali 254, na kwa mara ya kwanza kupatana na Oga Obinna ilikuwa mwaka wa 2022 time walikolabo na kudu wimbo wa Oga Obinna unaofahamika kama I Do, ambao ni wimbo wa mapenzi, na ukiangalia jinsi ambavyo wana vibe pale inaonyesha kwamba they had something unique and they had a great connection. Na matunda ya huu wimbo ndo mtoto huyu Elani ambaye amestorm the internet na kuwa the talk of town after Obinna kureveal kuwa yuko na mtoto wa tano pale kwenye CS show with Carol Sonnie. Wadau, that's not the topic for today. Video ikiendelea hapo katikati, mnamsikia Dem wa Facebook anamwambia Oga Obinna kwamba mimi niko tayari kuchukua hiyo namba ya huyu msichana wa Eldoret niongee naye, sitaki kunyang'anywa bwana. Na pale kwenye interview na Carol Sonnie, Obinna alidokeza kwamba akifanyia Dem FB homecoming birth party pale Kitale the same same day ndio mtoto wake wa tano Elani alizaliwa Eldoret the same day, kitu ambacho kinaonyesha kwamba Dem FB was aware of the affair. Ndiposa unasikia Dem FB akitaka kuchukua namba kwa simu ya Obinna na kufanya Obinna kusema kwamba simu yake ni kitunguu, yaani akichukua atalia na kudondokwa na machozi peke yake. Baby mama wa Oga Obinna number 5 wasn't plan kwa sababu Oga Obinna pale kwenye kurasa zake za social media na pia pale kwenye interview alidokeza kwamba yeye walikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Tali 254 na alikuwa anajua kwamba yuko na implant, Bado, kwa hivyo hangepata ujauzito, lakini akaenda mbele na kudokeza kwamba huyu mwanadada aliweza kutoa implant hata baada ya yeye kusema kwamba eti aliweza kuchukua other precautions. Alienda mbele na kupata ujauzito Oga Obinna, akawa na ujauzito bila kumwambia Oga Obinna, akajifungua bila kumwambia Oga Obinna. Obinna alicome out kufind kwamba yeye ni baba wa huyu mtoto wakati ambapo alikuwa na umri wa miezi 4 na alijua through a third party, kitu ambacho kilifanya Oga Obinna kuwish kwamba yeye hakuwa eti ndiye baba ya huyu mtoto. Akawa na muinterview pale, lakini huyu mwanadada akaenda mbele na kusema kwamba yeye ndiye baba, na Obinna akasema kwamba watafanya interview. Huyu mwanadada hakukataa, kitu ambacho kilionyesha kwamba Oga Obinna is a father 100%. Wadau, kwenye video Dem wa Facebook anasema kwamba eti anataka Omosh wawe wakienda na Oga Obinna kwa sababu yeye humwambia kila kitu, kitu ambacho kinafanya Oga Obinna kusema kwamba Omosh yeye ni snitch. Na Dem wa Facebook anasema kwamba bodyguard Oga Obinna Munez huwa amwambii kitu, ndiposa Oga Obinna anasema kwamba yeye huprefer kwenda na Munez kwa sababu yeye huwa asemi mambo ya kwake kwa sababu eti Omosh ni snitch. Wadau, hii time ambayo Oga Obinna ameenda mbele na kuweza kushare receipt za huyu mwanadada, kuna wale ambao wanasema kwamba there's two sides of the story. Kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna mambo ambayo Oga Obinna anayaficha pale, anajaribu kujitetea pale. Na kwenye upande mwingine, Mama Elani aliweza kushare picha ya huyu mtoto wa kwake pale kwenye ukurasa wake wa social media, ambapo alisema kwamba my little celebrity Elani the fifth, na akasema kwamba kanaitwa Elani Thompson Magana, na ikaweza kupelekea mafans wa kwake kuweza kufurika pale kwenye comment section na kumuuliza, sasa mbona upate ball bila kuambia Obinna na uzae bila kuambia Obinna? Ikapelekea huyu baby mama Oga Obinna kusema kwamba there's always a second side of the story. Inamaanisha kwamba huyu mwanadada pia akona story ya kwake ambayo ita contradict story ya Oga Obinna. Na pia kuna mwingine ambaye alisema kwamba mbona hakuweza kumake relationship yake na Oga Obinna kuwa public, akaenamena kusema yeye hakutaka, lakini hivi sasa juu Obinna amemake ikuwe public, itabidi aweze kumwaga mtama kwa kuku wengi, hata kama si leo, lakini bado atakuja kusema her side of the story. Wadau, what do you think about hii story ya Dem wa Facebook kwamba alikuwa aware na relationship ya Obinna na huyu mwanadada ambaye ni mamake Elani, the mother of this kid?